Ije kama vijito, ije kama vijito ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sadaka namba 2 ni sadaka ya kuanza kitu. Sadaka ya kuanza nini? Kuanza kitu, kuanza jambo. Namba 3 ni sadaka ya nini?
Kwanza jambo.
Unapoingia mwanzo wa mwaka, hakikisha unaingia na sadaka. Unapoingia mwanzo wa mwezi, hakikisha unaanza na sadaka. Unapoanza kufuga kuku, hakikisha umeanza na sadaka. Unapopata kazi mara ya kwanza, hakikisha umeanza na sadaka. Naongea na watu 12 mahala hapa. Naongea na watu 12 mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Hebu jiulize, maana nini? Unapoanza kitu ukapeleka sadaka mbele za Bwana, hata kama siku umesahau kuomba, hata siku umeacha kuomba, hata siku umechoka ujisikii kuomba, ile sadaka itasimama juu ya hicho kitu cha kianzisha.
Amina.
Itasimama juu ya huo mwezi ulioanzisha. Itasimama juu ya huo mwaka ulioanzisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie, hata kama una mpango kupata mtoto, toa sadaka. Kabla hata kukutana na mume wako au mume wako mtoeni sadaka, sema sasa tuzae mtoto, tukatoe sadaka. Amen. Ngoja nikwambie, hautapata shida juu ya mtoto. Chochote ambacho unataka ukianze, weka sadaka. Bwana asifiwe. Namba nne, sadaka aina ya nne ya sadaka ni sadaka ya mbegu. Hebu sema sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu. Ngoja nikwambie, kuna tofauti sadaka ya kuanza kitu na sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu kazi yake ni inachochea kibali mbele ya Mungu. Inachochea nini? Kupata kibali mbele ya Mungu. Sadaka ya mbegu inasababisha pale milango inapofungwa, ile mbegu uliyoipanda inasababisha milango kuwa wazi. Yaani unapopita kwenye wakati mgumu, ile mbegu sasa ndio inakutetea. Mbegu hicho kitu ambacho umekipanda ndio inafanyaje? Inakutetea. Kwa lugha rahisi, kama unapita kwenye wakati mgumu, ulimesa hapo katika kupanda mbegu. Kuna siku ambayo haukupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najaribu kufundisha hivi nikusaidie. Kama hujafanya, panda mbegu ya juu ya jambo lolote lile, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi. Utajua ya kwamba hiyo maana yake nini? Inakupa kibali hiyo mbegu mbele ya Mungu, mbele ya watu. Kama vitu haviende, ile sadaka ya mbegu inalazimisha vitu viende. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Inamsababisha malaika wa huduma aingilie kati, apeleke kama ni huduma, kama ni kazi. Hii ndio sadaka ambayo Ibrahim alipanda kwa ajili ya Isaka. Alipanda kwa ajili ya nani? Yaani Isaka, alimtoa Isaka kama mbegu. Alipotoa tu kama mbegu hivi, ndivyo ambavyo Mungu akanena na yeye. Ndio maana unajiona mpaka wewe leo. Ngoja nikwambie, wewe unavyojiona wewe hapa, unavyojiona wewe, wewe ni uzao wa Ibrahim. Lakini uzao wa Ibrahim ni kwa sababu pia Isaka alitolewa mbegu kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Nakwambia, unaona, uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani. Uzao wako utakuwa kama nyota angani. Unavyojiona wewe ni kwa sababu Mungu, Ibrahim alitoa Isaka kama mbegu. Mbegu inasababisha inakutetea. Mbegu inasababisha jina lako linajulikana. Mbegu inasababisha watu wanakula matunda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 11 mstari wa 6. Na Bwana anasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama ni zote zitafaa sawa sawa. Mungu akupe neema ya kuwa mtu wa kupanda mbegu. Mungu akupe neema ya kuwa mtu wa kupanda mbegu. Kile kitabu cha Zaburi ya 126, Zaburi Ya 126 mstari wa 6. Na Bwana anasema ingawa mtu anakwenda kwa akili zake azichukuapo mbegu za kupanda. Emsema ingawa mtu anakwenda kwa akili zake achukuapo mbegu za kupanda. Biblia inasema hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si unaelewa hili neno? Ngoja nikwambie, inawezekana unakwenda kwa akili zako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa. Lakini ngoja nikwambie, ukienda kwa mbegu, ukienda kwa nini? Ukapanda mbegu, utarudi kwa nini? Kwa furaha. Tena hapo mwisho anasemaje? Na nini? Na miganda yake. Anasemaje? Anasema aichukuapo na miganda yake. Unafahamu maana ya miganda? Unafahamu maana ya miganda? Miganda, miganda. Yusufu anasemaje? Nikaona miganda yenu yote inaniinamia. Miganda, okay. Wangapi wameshaka vijijini hapa? Vijijini. Vijijini, vijijini, vijijini. Kumbe ni wote. Amen. Okay. Wangapi wameshakata kuni hapa? Kuni, kuni, kuni. Ehe. Alafu ukachukua mgomba ukafunga zile kuni hivi. Au umekata majani ukachukua majani ukayafunga ile majani na mgomba au na kamba, alafu ukachukua ukaweka hivi. Ushafanya hiyo kazi, si ndio? Si ndio? Vile vitu ambavyo vimefungwa kwa mafundo ndio inaitwa miganda kibiblia. Inaitwa nini? Miganda. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, maana yake wewe umepanda mbegu, ulipopanda mbegu, alafu ile mbegu ikazaa, ikazaa, ikazaa. Ulipokuja kuvuna, maana yake ni unavuna vitu ambavyo kiasi ambavyo unavifunga na miganda, alafu unabeba unaondoka navyo. Maana yake nini? Uliweka punje moja ya arage kwenye shamba, alafu ile punje moja ya arage kwenye shamba ikazaa vitu vingi, alafu ukapata debe la maharage. Ile debe la maharage ukaondoka nayo, hiyo ndio furaha unarudi nayo nyumbani. Ndivyo inapokuwa ukipanda mbegu juu ya kitu chochote, unarudi na nini? Unarudi na furaha. Naongea na watu mahala hapa. Sadaka nyingine ya tano ni sadaka ya kuuliza. Sadaka ya nini? Mtu wa Mungu, penda kupanda sadaka ya kuuliza. Nifanye nini? Wakati mwingine inawezekana uko njia panda, hujui ufanye nini. Weka sadaka ya kuuliza Mungu. Inawezekana umeomba kazi, zikaja kazi tano. Toa sadaka ya kuuliza, mwambie Mungu, kati hizi kazi nifanye kazi ipi ya kwangu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko hapa hujaolewa au hujaoa. Wanakuja wanawake 6, wanakuja wanaume 10. Hujui upi wa kukuoa. Panda mbegu, mtu wa Mungu. Toa sadaka, muulize Mungu, kati ya hao watano waliokuja, yupi mume wangu, yupi mke wangu? Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, wakati wewe unapomwomba nani? Unapomwomba Yakobo, Ishmael mtoto wa nani? Wa Yakobo. Ishmael. Okay. Wakati wewe unapomwomba Isaka, shetani anakuletea Ishmaeli. Si nimeeleweka? Isaka si mtoto wa Ibrahim. Ishmaeli mtoto wa nani? Wa Ibrahim, si ndio? Wakati Mungu alimfunga Sara asizae mtoto mwingine yoyote ili amlete mtoto wa agano. Bwana asifiwe. Ibrahim. Kwanza aliyechoka hata sio Ibrahim, alikuwa ni Sara mwenyewe, si ndio? Akamwambiaje? Hem, tembea na huyu hapa tupate mtoto. Ngoja nikwambie, wakati wewe unapomwomba Isaka, Ibrahim ataletewa nani? Ishmaeli kichezo. Kwa hiyo penda sadaka ya kuuliza katika jambo lolote, kufanya maamuzi katika kitu chochote, itakusaidia, itakupa njia, itakupa mpenyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi ambao mnataka kusoma, hujui usomee nini, panda sadaka. Wanafunzi mmesikia, kama hujui unataka usomee nini, mwambie baba, nikataka nikapande sadaka, mimi maisha yangu Agano. Baraka za hii sadaka ya agano, unajiunganisha na Mungu ili kutimiza kusudi fulani. Unajiunganisha na Mungu ili fanyaje? Kutimiza kusudi fulani kwenye maisha yako. Ukipanda hii sadaka inatetea lile kusudi ambalo Mungu amepanda ndani yako. Halitaibiwa, haitacheleweshwa na itapelekea litatimia ndani yako. Naongea na watu mahala hapa. Yaani najaribu kuonyesha sadaka kwa sababu kuna sadaka nyingine hujawahi kuzifanya, na kama hujawahi kuzifanya labda ndo mpenyo wako wa kutoka mahala hapa. Sadaka ya saba ni sadaka ya nadhiri. Ngoja niwaambie, katika vitu ambavyo Mungu anatazama sana. Unajua sadaka ya nadhiri inamaanisha nini? Sadaka ya nadhiri inamaanisha mambo mawili. Ya kwamba unamlazimisha Mungu atende jinsi unavyotaka wewe. Na Mungu sasa jinsi alivyo anakupa, alafu anakuangalia, je, utatenda jinsi ulivyotaka? Mambo mawili hayo. Mambo mangapi?
Mawili.
Hiyo ni chanya na hasi. Na katika sadaka ambayo ina majibu sana ni sadaka ya nadhiri. Ni sadaka ya nini? Katika sadaka zote, sadaka ambayo ina majibu sana ni sadaka ya nadhiri. Kumbuka sadaka ya nadhiri, kwa tofauti kati ya sadaka ya nadhiri na sadaka ya agano. Sadaka ya nadhiri, unaahidi kitu, unamwambia Mungu, ukinipa nyumba, ukinipa mume, ukinipa mke,